For the minute
Na hiyo ya dakika,
and the 60 minutes for 1 hour.
na hiyo 60 dakika kwa lisali moja.
Amen.
Amen.
And 24 hours for a day.
Na masaa 24 kwa siku, na siku 7 kwa juma,
7 days for a week. 30 days for a month.
siku 30 kwa mwezi,
365 days for a year.
na siku 365 mwaka.
And let me tell you,
Na wacha niwaambie,
since the world was created,
kutoka ulimwengu uumbwe,
the sun, is it the sun that turns or the earth? The earth revolves around the sun.
sasa dunia ama sayari inazunguka kuzunguka jua,
And that is what gives time and measure of time.
na hiyo ndio inapeana saa na inapeana viwango vya wakati.
May God turn your life around.
Wacha Mungu apindue maisha yako.
I say, may God turn around your life.
Wacha Mungu apindue maisha yako yazunguke.
One of the qualities of our God
Kiwango kimoja cha Mungu wetu,
is that he is a transitional God.
yeye ni Mungu ambaye hubadilisha,
He does not remain where he is.
habaki mahali alipokuwa,
He wants you to be transformed.
anataka ubadilishwe.
But the choice is yours.
Lakini chaguo ni lako, kama vile umeambiwa, chaguo ni lako.
Just like you have been taught. The choice is yours. Now turn to somebody and tell them the choice is yours.
Geukia mtu mwambie chaguo ni lako.
Turn to another, shake them. Look like people, you know. Unajua wiki hii I was really praying Mungu atusaidie hii kanisa liwe na rules mzuri, because ilikuwa ngumu sana kufikia watu, lakini I had to make row. Sasa tuko na row 1, row 2, row 3, row 4, row 5.
1, 2,
Sasa ni rahisi kuingia huku ndani.
5.
Sasa ni rahisi kuingia huku. Ni rahisi kufikia nyinyi watu.
Kuwafikia sasa, kuwafikia ni rahisi.
Nyinyi mlikuwa mnajificha huku ndani, sasa niko hapa. Bwana atukuzwe. Sasa hamwezi tena.
Mumepatikana leo, mumepatikana.
Bwana asifiwe. Kwa sababu sasa kuko na nini?
Kuna nafasi.
Na rows za kuingia. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Hey!
Haleluya.
Hebu geukia mtu ambaye anakaa kama ameokoka, mwambie the choice is yours.
Chaguo ni lako, wewe ndio utaamua.
Mwambie wewe ndio utaamua. Mwambie Mungu amemaanisha, lakini wewe ndio utaamua kama utabadilika ama utabaki mahali ulikuwa.
Mungu amemaanisha, lakini wewe ndio utaamua kama utabadilika. Yes, sema utabaki.
Amen.
Amen.
How many are with me?
Hallelujah.
Give me Malachi chapter 3 verse 1. Haraka, haraka, haraka.
Malaki 3 mstari wa 9.
I have to compensate for the time that we are. Now, Malachi 3 verse 1. Let's read that together.
3:9.
Everybody, Malachi 3:1. 1, 2, 3, read with me. See, I will send my messenger who will prepare the way for me.
I will prepare the way.
Then suddenly, the Lord you are seeking will come to his temple.
The Lord will come the messenger of the covenant whom you will give the Lord.
The messenger of the covenant whom you desire will come, says the Lord Almighty. Amen.
If
Now turn to somebody and tell Pastor Gikwa is only a messenger.
Pastor Gikwa is only a messenger.
Hallelujah. Tell them his work is to prepare the way.
His work is to prepare the way.
Then, tell them then, when the way is prepared, when the way is prepared,
Then, when wakati njia itakuwa imeandaliwa, ni nini itatendeka?
what will happen? The Lord you are seeking for.
Yule Bwana mnayemtafuta, ni wangapi wanatafuta Bwana maishani mwao?
How many are seeking the Lord in their life? Now turn to somebody and tell them, I am seeking the Lord.
Mwambie mtu unatafuta Bwana.
Hebu geukia yeye mwambie sijakuja hapa kupewa maneno.
Sijakaa hapa kuja kupewa maneno.
Hebu tuwatikise mwambie sijakuja hapa kuona Pastor Gikwa.
Sijakaa hapa kuona Pastor Gikwa.
Mwambie sina haja na yeye.
Sina haja na yeye.
Mwambie mwenye nina haja na yeye.
Yule nina haja na yeye ni Mungu.
Mwambie ni Mungu. Lakini Pastor Gikwa ataandaa njia ndio Mungu akuje.
Lakini Pastor Gikwa ataandaa njia. Hey.
Haleluya.
Amen.
Wangapi mko na mimi? Wangapi mko na mimi? Wangapi mko na mimi?
Amen.
Kama wangedharau Yohana Mbatizaji, Yesu hangekuja.
Yeah. Jesus would not have come.
Even you, I tell you today, I am a messenger.
Hata wewe nawaambia leo, mimi ni mtumishi.
I am a messenger.
Mimi ni
That is why I am called
ndio sababu nimeitwa nihubiri Injili.
to preach the gospel. My work is to prepare the way.
Kazi yangu ni kutayarisha njia,
But your work is to be ready to prepare that way.
lakini kazi Gani?
Oh Lord, appear for me.
Oh Bwana, jidhihirishe kwangu.
Oh God, show up for my children.
Bwana, tukia kwa watoto wangu.
Oh God, come and heal my life.
Kuja uponye maisha yangu.
Oh God, heal my children, heal my marriage.
Ewe Mungu, ponya watoto.
Oh God, remove me from this problem.
Ewe Mungu, nitoe kwa hii shida, nipe kazi, nipe bwana, nipe kazi.
Give me a job. Give me a husband. Give me work. Lift my life.
Oh Bwana, ewe Mungu, nipe jamii.
Oh God, give me a family. Oh God, give me children.
Ewe Mungu, nipe watoto, nipe watoto ama nife.
Give me children or I die. You know that is what Hannah said.
Unajua hiyo ndio Ana alisema, akasema, ewe Mungu, kama hutanipa watoto afadhali nife, afadhali nife.
She said, oh God, if you are not giving me children, I would rather die. You know, Kenya is very funny. We have one politician who said, I would rather die.
Unajua Kenya ni ajabu. Kuna mwanasiasa mmoja alisema afadhali nife,
But he was not dying because he did not have children. He was only saying, I would rather die than resign.
afadhali nife kuliko niache kazi.
Yaani kuacha kiti ofisi, afadhali die.
Yaani kuacha, afadhali afe lakini asiache hiyo.
Lakini watu wa Mungu hawakutamani kufa kwa sababu ya ofisi. Kuna vitu zenye ni za maana kukufia. You better die seeking the Lord than to be anything else in this life.
Yes. Yes.
In the name of the Lord Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody shoot up your hands in the air and make a prayer right now.
Inua mikono yako kwa hewa. Fanya ombi sasa.
Make a desperate prayer.
Fanya ombi la ewe Mungu, utukie kwangu katika maisha yangu, katika jamii yangu, kwa watoto, njoo uponye maisha yangu.
Say, oh God, may you appear for me in my life, in my family, in my children. Come and heal my life. Lord, may you appear.
Bwana tukia, Bwana onekana, Bwana onekana, Bwana tokea, Bwana tokea, tokea kwangu, onekana kwa watoto wangu Bwana.
Lord, may you appear. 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 Appear to me. Appear to my children. In the name of the Lord Jesus, I prepare the way.
Ninaandaa barabara, ninaandaa njia, ninaandaa njia, ninaandaa njia, njia ya roho yangu, njia ya maisha yangu, ninaandaa njia.
I prepare the way. I prepare the way. I prepare the way. The way of my heart. The way of my life. I prepare the way. Lord, forgive me where I have walked.
Bwana nisamehe,
Forgive me, Lord, where I have walked without understanding, in ignorance, where I have walked without your fear, where I have walked without your integrity, where I have walked thinking as if you are not there,
nisamehe Bwana, mahali nimetembea bila ufahamu, katika kutojua, mahali nimetembea bila kukucha wewe, mahali nimetembea bila ungwana wako, mahali nimetembea kukaa kama hauko pale,
where I have been captured by the spirit of religion
mahali nimetekwa nyara na roho wa udini,
and going to church for the sake of going.
na ninaenda kanisani kwa ajili tu ya kwenda.
Lord, forgive me.
Bwana nisamehe.
And Lord, as I hear your servant, may you appear, may you appear, may you appear, may you appear in the temple, in this temple of my heart,
Na Bwana, ninaposikiza mtumishi wako, niutukie, onekana, onekana, onekana kwangu katika hekalu, katika hii hekalu ya roho yangu, katika hekalu ya jamii yangu, otukia Bwana katika jina la Yesu.
in the temple of my family. Appear, Lord, in Jesus' name. Thank you, Father.
Asante Baba,
You are the covenant-keeping God.
wewe ni mweka agano.
Jesus!
Yesu, Yesu, wewe ndiye uliyetumwa kwa agano.
Jesus! You are the messenger of the covenant. May you appear.
Tukia,
You are the covenant-keeping God.
wewe ndiye Mungu unayeweka maagano.
You are the one that establishes new covenant with us.
Wewe ndiye unaweka maagano mapya na sisi, kufanya maagano mapya nami Bwana.
Make a new covenant with me. I make a new covenant with you
Ninafanya maagano mapya na wewe, kukutumikia, kukupenda wewe, kukutegemea, kukutumainia katika maisha yangu, kukutumikia kwa furaha, kwa furaha katika moyo wangu.
to serve you, to love you, to depend on you, to trust you in my life, to serve you with joy, with gladness in my heart. I make a covenant to seek after you.
Ninafanya maagano kukutafuta wewe.
I will not be lazy.
Sitakuwa mvivu, sitakuwa wa kupuuza.
I will not be ignorant. Help me to be committed.
Bwana, nifanye niwe, nisaidie kutoa dhabihu na ili utukuzwe maishani mwangu.
Help me to be sacrificing. And that you be glorified in my life. I love you, Jesus.
Ninakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu.
I love you, Jesus. I love you, Jesus. If you love Jesus, open your mouth. Say, I love you, Jesus.
Penda Yesu, inua
I love you, Jesus. I love you, Jesus.
nakupenda, nakupenda, penda Yesu, kupenda Yesu, nakupenda Yesu.
I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus.
Seeking you answer, precious Jesus. I want you to read that song. I don't have the voice. I spoke a lot yesterday, so please. Do you have that song, by the way? What is the song called, by the way?
Hiyo wimbo inaitwaje?
Jesus, Lamb of God.
Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus. I can't hear you people. Shout like you believe it. God, worthy is your name. Jesus. Yes, Jesus. Worthy is your name.
And you are my strength when I am weak. You are my treasure that I see. You are my all